Yes, mambo vipi mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Alfajiri Digital Space. My name is Majani Chezo all the way from Nairobi, na siku ya leo niko hapa Nairobi West Prison. Nimekuja hapa kwa sababu moja tu, na nimekuja hapa ili nikupe story ambazo zina inspire. Siku ya leo hapa tunapiga story na dada mmoja ambaye ana a very very inspiring journey, na tunaenda kuongea kuhusu Beyond Bars. Kama hauja subscribe kwa hii channel, kimbia pale YouTube, search Alfajiri Digital Space na utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata information pindi inavyotokea. Thank you.
Mimi kwa majina naitwa Eve Nkirote. Mimi nilizaliwa Meru, Meru County. Nikasomea Meru County. Nikaenda high school inaitwa Nkuene Girls. From Nkuene Girls nikajoin Kenyatta University kufanya my degree as a nutritionist. Nikamaliza 2014, then 2015 nikakuwa enlisted kwa cadet officer of Kenya Prison. So nilipo join Kenya Prison, nili undertake 13 months training ya cadet officers. Then early 2017 I was posted to Shimo la Tewa Maximum Prison. Shimo la Tewa tukakuwa tukichapa kazi, nilichapa kazi 5 years Shimo la Tewa. Mwaka wa the fourth year nikiwa Shimo la Tewa ndio kulikuwa na COVID. COVID ilikuja ikahit Mombasa sana. So hiyo time unajua prison ni place congested, eh? Tulikuwa very careful isiingie katika kwa prison kwa sababu ikishika mtu mmoja ita spread to others, itakuwa very hard kuicontrol. So wakati mimi as a nutritionist nilipostiwa kama nutritionist, nilikuwa nafanya hospitali ya Shimo la Tewa. Hapo ndio as a nutritionist nili come up na my first project ilikuwa ku make concoction yenye ilitumika na Kenya Prison yote ya ku boost immunity ya wafungwa na pia officers. Katika hiyo muda ndio niliget kujulikana sana prison kwa sababu hiyo concoction ilibidi nizunguke jela zote nikiwaonyesha jinsi ya kutengeneza hiyo concoction ya immune booster. Na katika hiyo muda hatukuwahi poteza hata mfungwa mmoja kwa sababu tulikuwa asubuhi tunawapea hiyo concoction na hatukuwahi poteza. So ikafika 2021 nikaambiwa nikuje Nairobi, na hiyo time ndio nilikuwa nimechukuliwa na Kenya National Olympics kama their nutritionist. Nilikuwa nutritionist wa judo, nimekuwa nikitravel na wao to several countries. Then nikaingia National Olympics yenye bado niko hapa. Wakati wa Olympics huwa natembea nao, nasema ni chakula gani wale wachezaji wanaenda kukula. Then nikaletwa Nairobi Remand and Allocation. Kule wakati nilifika Nairobi Remand ni jela ambayo ya kipekee iko na watu wengi sana because wale wengi ni remandees wajafungwa. So population iko very high. Hiyo time sasa kulikuwa na shida mingi sana ya wafungwa, ile shida challenges ya wafungwa, mara hawana soap, mara hawana nini. Then suicide cases ilikuwa juu, watu walikuwa wanajiua juu ya stress nini nini. Katika hiyo wakati nikiwa nafanya industry area, sasa watu wakiwa na shida, unajua zile shida bado zinakuaffect. Ukitoka nje, maybe mtu alikuja akakwambia, "Hey, manze sijaoga for the last 4 days ama sijafanya nini." Ukienda nyumbani hiyo vitu unafikiria inakuaffect. Ama mwingine anakuambia mi sikufanya hiyo crime, ilikuwa unajua wanakuja kukupigia story. So nikaona hata mimi wanani assimilate my mental health inakuwa pia yuko sawa. So ndio nilikaa chini nikasema, haya hapana, wacha tuketi na hawa jamaa chini juu they are very idle, tuone ni nini tunaweza fanya. So the idea ya Beyond Bars ilitoka kwa wao. Wakati tuliketi chini, tuka list all the challenges zenye huwa wanaendea. Then tukaona tukisema counseling, counseling itself cannot stand.
It is important, but sasa nikikuja nikufanyie counseling ukuwa na njaa itakusaidia? Una soap, ina basic needs, iwezi kusaidia. So ndio tulisema kwa nini tusilete solution hata kama ni kidogo, one by one tu, hata kama hatutafikia kila mtu, at least tutaanza somewhere. So how we started Beyond Bars Kenya.
Okay.
Yeah.
Let me take you back kidogo. Let me get back to the young Nkirote.
Yes.
I hope that is the correct pronunciation.
Yes.
The young lady in Meru. How was your childhood? And how does it affect you as a person who is doing humanitarian work? What type of family? Were you the child who got all the basic needs ama ulikula tabu mbaya?
Mimi shida naye nimeikula mbaya, ile mbaya mpaka saa hii mimi huwa sitegemei mtu juu mimi niliachwa na mamangu nikiwa mdogo sana, mdogo sana, so nimelelewa na shosho yangu sana. So pale kulikuwa na shida mingi sana, na katika hiyo shida ndio imenifanya ini shape who I am today. I know what is it to lack. That's why nikiona wafungwa wakilack inani affect, kwa sababu pia mimi hiyo soap ama hiyo viatu ama hiyo nguo ilikuwa shida kwangu. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu shosho yangu alikuwa anang'ang'ana ananipea kila kitu yenye nahitaji. So kulelewa kwangu ikuwa kama it wasn't on a silver platter. Nilifanya vitu mingi sana yenye ilinifikisha saa hii mahali niko. Yes.
When you were a young lady, unajua huko nyuma kuna kuwaga na, oh, when I grow up I want to be a doctor, when I grow up I want to be this and this. What was your dream? Who did you want to become in future wakati ulikuwa msichana mdogo ambaye bado haujui huko mbele kuna kaaje?
Umenikumbusha mbali sana. Mimi maisha yangu yote nilikuwa nataka kuwa polisi. Kwa sababu pale wakati nilikuwa nalelewa, nilikuwa msichana pekee mdogo, so nilikuwa na vijana. Nime grow up na vijana, my brothers, my cousins. Tulikuwa tunacheza ball tu kule kwa. So nilikuwa nakaa kama kijana. So kazi yangu nilikuwa nataka vitu ya vijana, hata saa hii vitu yenye napenda ni vitu ya wanaume. So wakati tuliingia high school, tuliuliziwa kila mtu anataka kuwa nani. So wale walikuwa wanasema doctors, pilot, kila kitu. Mi wakati nilisema police, kila mtu alicheka juu tulikuwa kwa parade, kwa assembly. So nikasema mimi nataka kuwa police. Wakacheka sana. So after maybe a year nilikuwa, I was always very bright. Nilikuwa top student. So the principal aliniuliza tena, bado unataka kuwa police? Nikamwambia kwanza prison officer. So alishangaa sana, akaniambia with the material utaenda kuwa prison officer aje ama police? But all my life I wanted to be a police officer. Hata even because nikigrow pale kuna mahali ni wakati nilikuwa natoka kwa shosho yangu na visit mama yangu, my late mom, tulikuwa tuna brew the illicit breweries, ile pombe chang'aa.
Why? Why?
So polisi walikuwa wanatuharass sana sana. So nikasema mimi nikikuwa mkubwa nitakuwa polisi, hakuna mtu atakuja kushika mathe tena ama atuharass. So that what inspired me to be a police officer. Yes.
Wow, hey, that is great. Were you not afraid of this thing kwamba watu wanasema polisi ni D material, polisi watu wa D wataniambia nini? Were you not afraid of such? And as a police, a person who is serving in kama polisi, how do you feel about such statements zenye watu wanasema semaga huko nje?
You know, Majani, mimi kitu ya kwanza, stereotypings iwezi ni affect. Najua polisi ni watu wamesoma. Na kitu ya kwanza, unajua kila kitu iko na ile iko na jina yake yenye watu walikuwa wanaitambua. Lakini saa hii vitu imechange. So ukiniambia mi ni D material, mi najua mi si D material. Mi najua even mimi tukikaa na wewe, Mi ni chopi mbaya. So hiyo huwa ini affect kwa sababu, yes, ini affect kwa sababu najua myself.
I like that confidence.
Hata ukisema huyu amepanda ranki kwa kulalalala na wakubwa, hiyo ini affect hata kidogo kwa sababu najijua mwenyewe, najua mahali nimetoka, najua ile vitabu nimekula, na soon nitakuwa daktari. Actually hata nafanya my doctor saa hii.
Okay.
So ati polisi ni watu wajasoma, polisi ni watu wamesoma mbaya. Wamesoma tu sana. Ni ile vitu ilikuwa ya kitambo, watu walikuwa wanapatikana kwa street wanaandikwa, lakini hizo vitu imechange na watu saa hii, hata wenye wanachukuliwa ni watu ambao wamesoma na dunia inafunguka.
Mimi mama yangu ameuza chang'aa muda mrefu sana and this is exactly what took me to school. Tofauti na wewe, mimi kule kushikwashikwa na polisi kulinifanya nichukie kuwa polisi, na naona wewe kulikufanya utamani kuwa polisi.
Nipende kabisa.
Kwa mtu mwenye ameuza chang'aa, there is no amount of joy that can be equated to nimeuza chang'aa, mtoto wangu akasoma, amepata degree.
Kabisa.
What was the feeling of your grandma by the time you are graduating, you are with your first degree ya nutrition?
They were very happy, extremely happy. By the time nifike campus, life ilikuwa imechange kidogo. Tukua, unajua sasa mamangu, sasa unajua mahali mamangu anaishi si mahali shosho yangu anaishi. So kule kwa Chang'aa ni mahali nilikuwa na visit mamangu, but mwenye alikuwa ananisomesha is my dad. So nikiingia campus, things zilikuwa zimekuwa zimealign kidogo, zimekuwa poa, sikuteseka sana even though niliwork, nilikuwa na work ndio nijisupport, nisaidie pia school fees, nilikuwa na work na Lewa, kuna nini kampuni ya wazungu hapo, nikienda long holiday nilikuwa naenda na work, na wakati huyo mzungu hata alijua mi ni mtu wa campus, alikuwa hata ananisupport. Instead kama nimework like 50K, alikuwa ananiekea like 100K.
Oh,
So my grandparent, my mother, my father, my late mother, wote they were very happy. Yes.
okay.
Yes.
Well, your dream was to be a prisons officer.
Yes.
What was your feeling on this day yenye umepewa sasa barua, umeambiwa it is okay, you can now join prison service? Where were you when this letter got you and how was your feeling? What was the first thing on your mind?
Actually, I cried. Kwa sababu, unajua pale, mi sikuwa najua mtu. But God made a way. I was very happy because hii ni job nimekuwa nikiitamani sana. Even now, I'm very proud of being a prison officer. Hata naonanga mtu ati anaibika kusema yeye ni prison officer. Me, I'll shout to the world. Even now, nikiulizwa tena, nichukue jeshi, police ama any other nini, I'll choose prison officer. So, ni kitu ambaye nilikuwa natamani. Nililia, I was overwhelmed, na niliambia Mungu asanti, na I'll still be proud of prison. Even now, I'm very proud officer of being a prison officer.
Okay. Okay.
Yes.
I don't want you to tell me what was it, but how was the training in terms of in relation to or versus your expectations? Was the training the same thing you were expecting in your mind by the time you joined, ama ulifika huko kwa kupiringika kwa matope mpaka ukatamani kutoroka?
Manze ilikuwa harsh. Training ilikuwa harsh. Hata kama nilikuwa na utomboy kidogo, iliniweza. To some extent nilisumbua. Nilisumbua sana to an extent mpaka hata walimu walisema huyu akitoka nje atakuwa wa kwanza kufutwa. Au kweli, hata saa hii wanashangaa sana ni mimi nafanya.
Why?
Kwa sababu mimi kitu ya kwanza kuamka, mimi sipendi kuamka. So unaamshwa saa 9 ya usiku. Alafu huamshwi kwenda kuketi chini, unaamshwa kukimbia. So enyewe training ilikuwa somehow harsh, but ilinisaidia, ndio vitu, ndio ilinifanya nikuwe resilience. Saa hii nikipatana na vitu, hiyo training ilinipea that endurance yenye inanifanya nivumilie vitu mingi sana saa hii yenye na face. Yes, it was extremely harsh.
Okay.
Yes.
Hivi karibuni kumekuwa na watu, a few people wamekufa, a number of people wamekufa kwa training, na it is something that is terrifying, unajua. I don't know if things of this type ever happened, whether penye ulikuwa ama ulisikia ikihappen mahali kwingine in other trainings, maybe ikakuscare, ukafeel like, ah, I'm done, I can die.
Sijaisikia na hatujaiona, lakini kitu moja, Majani, wacha nikuambie. Wakati unaingia kuna kitu inaitwa, huwa tunaangaliwa medically kama uko fit. Ukidanganya pale na maybe uko na conditions zingine, obviously ile training ni very tough. So unajua kuna saa hii mtu wewe uko na mtoto wako, uko na connection, unataka umweke pale na yuko medically fit. So hiyo kudanganya ndio inafanya ule mtoto akikuwa exposed to that training anaaga, but haijai happen. But kama unajua uko medically fit, huwezi ile training wanakuanga wameipima, ni kitu yenye inavumilika, ni kitu it's manageable.
Oh, okay.
Yes.
I now take you to the final day, the D-Day, the pass out day. What was your feeling that morning? How was your feeling when you are now wearing your uniform now as an officer now? What was your feeling when you saw your parents or your family arriving kuja kukushuhudia sasa wewe kama officer?
I felt proud of myself. Nilisikia ile kitu yote nilikuwa nataka imetimia. Nilijisikia vizuri. Yes.
Okay. Fast forward, you have been deployed. Umesema your first deployment, yeah, Shimo la Tewa prison. How is your first experience with prisoners? Maybe kuna hivi vitu vimekuwa vina, you had this mindset about prisoners in your mind, but you are now meeting prisoners in real life. What is the difference between how you were perceiving it and the reality kwa ground?
Reality ni different sana. Hao watu mi nilikuwa najua ni wanyama. Kufika pale naona, hai, hata tunaweza piga story nao. Kumbe ni they are our brothers. Even now huwa nasahau kama hao ni watu walicommit hiyo crime. So crime yao nikiona kwa TV hata nashangaa kama ni wale watu naketi nao. The reality ile nilikuwa nayo ilikuwa the perception yenye nilikuwa nayo ni hao they are criminals, sifai hata kuwakaribia. Nilikuwa naogopa sana. Lakini kuketi chini nao naona ai, kumbe ni kama wewe tu. Unajua kila mtu ni guilty, ni vyenye hajaenda kwa court of law imwambie kama ako guilty or not guilty. So ni watu kama wewe tu. Yeah.
I see you flying here and there and the other place. What are some of these opportunities that this type of work has given you? Opportunities that maybe you could not have kama haungekuwa officer of prison.
Everything. Let me say everything. You know, when we got into this job, most of the people said that this is a stepping stone. But to me, it was a dream coming true. Prison, mahali naenda kama nikiwa na uniform, niseme mimi ni mtu ni karao wa prison na ningependa kusaidika. Wanisaidii because of my mimi ni hivi, wananisaidia kwa sababu ya prison. So whatever opportunities napata, hata saa hii wewe uko hapa because unataka ku see eti ni hivi, ni juu ni karao wa prison. Every opportunity that I have, where I am today is because of prison. So prison has been everything. Every opportunity nimepata ni juu ya prison imenipea hiyo access na naweza tumia jina ya prison ku get that opportunity. Yeah.
What are some of the things that you've missed in life because you are a prison officer? Is there any?
None. None. Actually, I've achieved everything because I'm a prison officer, of which singe achieve kama nilikuwa like a normal nutritionist. You know, I have two professionalism here. I'm a nutritionist and I'm ni karau. Ningekuwa just a nutritionist wa county, vitu zingine singe achieve. Yes. So prison, the name prison imenifanya nika achieve all everything. Yeah, hakuna kitu nimemiss in life.
Na kuona unasafiri nchi za mbali, hebu tuambie kidogo, unaendaga kufanya nini? And what is I think I've seen you in Tanzania in your page, if I'm not wrong. Eh? So what do you go to do in these prisons, and what do you feel is the difference between our prisons and their prisons?
Kuna kitu inaitwa benchmarking. Wakati nafanya Beyond Bars, I want to know what other prisons are doing. Nataka kujua Tanzania inafanya nini. Nataka kujua Mandela alikuwa Pretoria, walikuwa wanafanya nini, saa hii wako wapi. Nataka kujua Burkina Faso wanafanya nini. So most of the ideas, wakati na travel, ndio nakuja na hizo ideas na improve. But Kenya generally tuko juu sana. Our prisons iko juu compared to other Africans prisons.
Okay.
Yes.
Well, I would wish to know do you have any case ya mtu mwenye, hakuna kutaja, si kutaja jina, no naming of location and the prison or the name, but is there any case ya mtu mwenye umekuwa naye, umempata akikuwa ako vibaya, traumatized na nini, ukamguide as Beyond Bars, ukamguide until time ametoka prison, amejikubali, amekuwa better person na ameenda amejikubali na ametransform completely?
Wengi sana. Wengi sana. Hata nataka the next interview tuende huko nje tuwafanyie. Hata ukiangalia kwa mtandao yangu wanasema, they say nilikuwa hivi, amenisaidia. Wengi sana, hata cases tunawasaidia.
Kwa siku nyingi sana watu wana kasumba nyingi sana kuhusiana na prison of, not prison but people in the disciplined forces, especially ladies. What are these misconceptions that you've ever heard about ladies who are serving in the disciplined forces? Misconceptions yenye ukisikia hii unasema sasa huyu mtu anasema vitu gani?
Mingi sana. Unasikia juu sasa uko na rank, mi am a gazetted officer. Wajua huyu mtu amepitia campus, amesoma, amefanya masters yake pale, akiandikwa already alikuwa na career. So kama mimi niko na degree yangu, huwezi niandika kama huyu askari wa chini. Lazima ndio hata ndio mshahara yangu ikuwe juu, lazima unipandishie madaraka. So utasikia, ah, hiyo ni kitu ya mkubwa. Ukiona nikifanya ni huyu amefika aje huko. Hiyo ni vitu hiyo inakuanga hiyo. Ati ukifanya hivi, ukikuwa allowed ama ukipanda kidogo hivi, ama kama huulizwi hizi vitu nafanya, huyo ni mtu wa mkubwa, huwa haulizwi. Those are misconception. Your hard work ndio itakufikisha hapo, my friend. Hakuna kitu ya mkubwa. Hakuna na hakuna kitu itakuwa.
Okay.
Juu through usipojikaza ukufike hapo, ukikuwa kitu ya mkubwa itakuwa sustainable. But you have to work hard for it to be sustainable. Yes.
I want to ask this question, sio lazima ujibu, if it's not correct utaniambia. Sometime hapa nyuma, of late nasikia imetulia, but we used to have cases around 2023 4 cases whereby askari wanauana sana, wanauana sana kwa issue ya marriage, ya relationships and stuff. Does being a police officer affect maisha ya mtu in terms of relationship and family? This question, remember, it's optional. It's optional. Does it affect? Can a police officer marry a police officer and they live correctly and happily?
Yes, it's possible. You know, Majani, kuna kitu nilisema, ukikaa na mfungo ama mahali kuna shida, pia wewe hiyo shida inakuaffect. Mentally inakuaffect. That's why tunasema police ama prison officers, air force ama forces, they are the most affected mentally because of the things that they encounter alongside their work places. Kuna vitu unakumbana nazo yenye itakuaffect mentally. Tuseme police officer ameenda amepata maiti, huyu mwingine prison officer sijui nani ameona kinyonyancha, amekuja amemuona mko naye hapo, itakuaffect. Na hiyo sasa ndio inakuwa transferred kwa your family life. Hiyo stress unapeleka kwa family life. So it's up to us, na hiyo ndio Beyond Bars inajaribu kufanya, to take care of our mental health through partnership with hospitals. Yes.
Ah, Well, there is this lady who wants to be a prison officer. This young lady anatamani kuwa prison officer, lakini ako 50-50, anasema sijui niende ama niwache niende. Unamwambiaje?
Nitamwambia afuate roho yake, kwa sababu ukikuja prison kama huipendi, it will be hell to you. So enda mahali we unasikia roho yako, kwa sababu hii kazi is about passion. Ile vitu mingi utaona, kama huna passion, utaogopa wafungwa, utaogopa sijui uchafu, utaogopa vitu mingi sana. So ni passion ya mtu. Kama huna passion, asijaribu, juu atakuwa frustrated.
Okay.
Yeah.
When I was growing up, there was a very, very famous saying, tulikuwa naambiwa jela ni jeraha. Prison is a wound. So in very few words, kwa kuelewa kwako, what is prison?
Prison ni mahali watu ambao wamepitana kidogo na sheria wanawekwa. Na si wote wanakuanga wamepitana na sheria. Kuna pia innocent people wenye wako. So tuseme in short, prison it was created iweke wahalifu hapo. But unapata si kila mtu ni mhalifu. Kama ni ya wahalifu, haifai kukuassimilate wewe. Unafaa uiassimilate. Wamekuja ndio warekebike, lakini si wewe ukuwe assimilated nao. So kwangu mimi sipendi hiyo environment ya prison inifanye kama mfungwa. Si ushawahi sikia askari ni kama mfungwa? Hiyo vitu sipendi. But ukiitikia utakuwa kama mfungwa. But ukikataa utaweka environment mpya, wao wakuwe ni wao wanakuwa assimilated, not the other way round.
Okay.
Yes.
Ah, ni sawa.
Why Beyond Bars? Majani, you know, charity begins at home. And certainly doesn't end there. Our biggest fulfillment is to touch lives that maybe we'll never meet. Why Beyond Bars? We live in a world where, despite advancement, prisons still face immense challenges. Challenges that comes with incarcerations. Challenges like lack of freedom, loss of family contact, your friends, overcrowding, delayed trials, lack of meaningful rehabilitation, lack of basic needs like soap. All these leads to mental crisis of inmates. These, Majani, are not just statistics. They are our sisters, they are our brothers, they are our mothers, they are our fathers, they are our husbands, they are our wives, our children, our neighbors, and our friends. Beyond Bars was founded on belief that everyone deserves a second chance, a glimmer of hope, and a helping hand. Our mission is simple yet powerful: to ensure that every prisoner feels that they are not forgotten. Majani, we have done for the past 2 years, we have done, Beyond Bars has been very active. We have done several activities, ranging from the first project we did about facelift of prisons. In partnership with Isuzu East Africa, we painted prisons because we believe our environment doesn't have to limit us. We can be architect of our own environment. So making prison beautiful is something that is therapeutic by itself. So the second project we did is about urban farming. Being a nutritionist, I care about the nutrition or balanced diet of our inmates. We believe that they deserve a good nutrition. That's by supplementing them with enough veggies like kale and spinach, we can suppress diseases associated with malnutrition. Our third project was about soap making. In partnership with Honorable Babu Owino, MP Embakasi East, we trained inmates on how to make bar soap and liquid soap.
For the purpose of cleaning. We need to work and to live in a clean environment. The remaining soap that they make, we donate it to the prisoners who are not visited. The fourth project is about the welfare of our officers. For a successful rehabilitation and integration to take place, we must, as officers, be of sound mind. So we partnered with an hospital by the name HealthX Africa through a toll call where officers can call at their comfort of their home. They don't have to go there physically. They can call wherever they are. And this has really reduced stigmatization because they are receiving their counseling services through a call. The fifth project is about sporting activities. When we engage in sporting activities, our level of stress goes down. So we have partnered with Kenya Port Authority and the new KCC, where it donates equipment needed for sporting activities, tracksuit, football kit, named all of them. And Majani, let me tell you, you have done so many projects. I cannot mention them all here because to us, it's not about the numbers. It's about the smile that we put on prisoners' face. Yes, it's about the smile that every time we do something, we make sure there is that fulfillment. So it's about the smile that we put on prisoners' face. It's about the relief of our officers. It's about the dignity we restore. Because to us, we don't give, we empower. So Majani, this work, we cannot do it alone. As the saying goes by, we rise by lifting others. Your contribution, whether it is your time as a volunteer, your skills, your financial donation, is a fuel that help us continue this vital work. So your small act of kindness can lead to a massive ripple effect towards for positive change. So I'm inviting you all to be part of this journey of compassion, and together we can make our world a little kinder, a little brighter, and a lot more of just. Yes.
Somebody might wish to know, what is your coverage area?
My coverage area, I go around all the prison. When a sponsor or my partner says that they want to do the project in a certain prison, we have to go there. So I don't have a specific coverage area. We go around all prisons. Yes.
Somebody might wish also to know, you've said that you do urban farming.
Yes.
I tend to believe that with this urban farming, these prisoners are doing farming, maybe planting vegetables and stuff.
Yes.
Maybe somebody might just ask him or herself, so what happens after harvesting? We are prisoners, we are inmates.
Yes.
So what happens to the harvest?
What happened to the harvest? Majani, urban farming is a skills that we are giving to the inmates because most of our inmates comes from the slums. There is no enough space for farming. So it's a skill we train. We are killing two birds with one stone, where you are killing the stone and the harvest, they are the one we supplement them. Yes, in their diet.
So is this farming a mode of a kind of business or just an empowerment so that people can be good farmers when they get out of prison?
No, it's not a business because it's a small space. It's like a garden kitchen. It's only supplement their diets. Yes.
You've mentioned the issue of maybe checking on those people whose cases have delayed so much.
Yes.
Maybe how do you identify somebody who has stayed in prison too long without his case? I tend to believe this is a male's prison, for instance, here.
Yes, it is.
How do you identify that indeed this person has taken too long without going to court?
Actually, about the timing of court, the prison is very keen on that. It's only that the cases are being delayed in the court, not on the side of prisons. Yes. So identify it by through documentation. We have something called documentation. They are the one who make sure that the prisoners are taken to the court in time. So the problem about the delay of cases is not on the side of prison. It is on the side of judiciary. Yes.
I've been seeing cases previously. I've been seeing cases whereby somebody, I know indeed the prison's role is not to know whether somebody is innocent or not.
Very true.
The prison receives somebody who has been sent here by the court.
Yes.
But we've been seeing some cases where somebody says, I was innocent, I was framed and such like stuff. And when this person comes to the prison, probably this person is mentally disturbed.
Yes.
Maybe do you have a database where you follow up somebody and you see that, this person, when this person came here, he was not, he or she was not okay mentally. But after we've counseled this person, the person has now become stable and he has taken now life positively. Do you document, do you have a database as Beyond Bars about this kind of people?
Yes, we do. Actually, when they get out, most of them, if they were part of Beyond Bars, because not all of them are part of Beyond Bars. Some are, yes.
Oh. Oh, it's not compulsory.
It's not compulsory.
Oh, okay.
It's up to you to join. So mostly when they get out, we follow up, we connect them. Maybe they have certain skills like carpentry. We connect to them. When you go along Ngong Road, we have connected so many ex-offenders with the those.
It's something to do after.
Exactly. Even we have halfway home where women, when they get out, they are received. We have partnered with stakeholders like Madam Teresa Njoroge, who receive the incarcerated prisoners. It's like a halfway home and try to and hold them as they figure out what to do next. Because when you get out, you are somehow stranded. You don't know where to start or where to go. So all actually, we have those follow-up activities. Yes.
Okay.
Yeah.
Maybe have you had cases whereby somebody is in prison, you train this person, then the person serves the sentence, then after the sentence is over, this person goes home. Then after some time, the person comes back as an offender, as an inmate for the second time. Maybe have you had such like cases, and maybe how do you deal with such like?
There are so many cases of recidivism. They usually go out and come in. That's why Beyond Bars is there, and everyone who has gone through Beyond Bars, they don't come back to the prison. Yes.
Maybe in terms of professionalism, some people come to prison when they have no skill at all. But we have some people who come to prison with skills. And I've seen you posting about musicians and stuff. For instance, somebody has come to prison, this person maybe was a musician or becomes a musician while here. And this person records music, and maybe his song needs a location for the video that is outside the prison. And this person is an inmate, and maybe the rule says this person cannot just go and shoot a video anyhow. Maybe how do you deal with such like a situation?
Such situation has not come up, but maybe in the near future, because Beyond Bars is only 2 years old. We have studios we are recording, but maybe in the future we'll have something to figure out. Yeah.
Madam Eve, as I've grown up, nimekuwa naishi nikisikia kwamba a pregnant woman cannot be arrested. Hizo ni stories zenye tumekuwa tunazisikia mtaani. So huko mtaani there is this thought that when a woman is pregnant, she can just commit a crime and she cannot be arrested. Have you ever had scenarios where pregnant women are brought to prison, and is it In law that a pregnant woman can also be arrested if she does wrong?
That's stereotyping, Majani. Hiyo ni misconception yenye mko nayo kule nje. Law, sheria haitambui kama we ni pregnant ama uko na mtoto ama uko na anything. Ukifanya makosa, either uko pregnant ama uko na mtoto mdogo, utafungwa, sheria itakufunga na tutakuweka ndani. Kwa sababu hata ukienda hapa Lang'ata ama Meru Women, utapata wamama na watoto wao. Wengi ni wajawazito, walikuja prison kama wakiwa wajawazito, tuko na madaktari kule, wanazaa wakiwa prison, but the kids, watoto huwa wanatekiwa care, wanapata because mtoto, you don't have to punish mtoto, mtoto hajafanya makosa yoyote. Tuna make sure watoto wanawekwa vizuri kama wale watoto wengine, wanapewa maziwa, even they stay well kuliko hata wale watoto wengine, wako na playing ground mahali wanacheza, they have access to medical pampers, kila kitu because mtoto hajafanya makosa. But ukisema ati uko pregnant hujafanya makosa, utashikwa, utashikwa tena sana. Hata kama ni hiyo siku unaenda maternity, utafungwa.
I tend to understand kwamba, when you are arrested, okay, I've ever been to prison. I'll not say why, but I've was once a prisoner somewhere.
Now you understand.
Kuna hii kasumba kwamba, not kasumba, but it happens that when you are arrested utakuwa unaulizwa what were you doing, what were you doing huko nje, nini nini, so that unaweza kuwekwa mahali pako, you can continue doing whatever you are doing huko nje. So supposing mtu alikuwa kwa mfano daktari na amekuja prison wakati wa hiyo categorization na nini, is it possible awekwe kuwa daktari sasa hapa ndani?
Hawezi wekwa daktari as such, but tukijua kama wewe ulikuwa daktari na uko na hiyo ujuzi wa udaktari, tunakuweka pamoja, unakuwa kama hand wa daktari mwenye ako pale, mwenye kama mimi ama nutritionist, nijue ulikuwa nutritionist ukuwa nje, so wewe ndio utakuwa unanisaidia hapa kama mtu wangu wa mkono, juu unaelewa hizi vitu, but nitakuwa na kumonitor. Tutakupea kazi ya kukaa hospitali, juu unaelewa kazi ya hospitali, but hatutakupea hiyo idhini ya kufanya ukuwa peke yako. Lazima uta treat mfungwa yote, wewe utakuwa tu mtu wa mkono pale hospitalini.
Well, what are some of the challenges that you undergo while implementing these great ideas?
So many challenges. Kitu ya kwanza, kuna sheria. Unajua prison ile sheria ya kwanza ilikuwa about to punish someone, eh? Ile sheria ya ukoloni ilikuwa to punish someone. But now the world is dynamic, it's changing. You cannot continue punishing someone. Tuseme kama diet ilikuwa penal diet yenye ilikuwa ya kupunish ule mfungwa. Saa hii tumeona taking your freedom away is a punishment by itself. So we don't have to punish you twice. Ile kitu tumetake your freedom already. So hakuna haja tukupatie diet mbaya, hakuna haja tukutese pale ama tukuchape corporal punishment. Have you ever heard of corporal punishment? Hizo vitu zilikuwa abolished. Kuna ile vitu inaitwa Mandela Rule yenye imekuja humanitarian, yenye una treat wafungwa vizuri. So, but so well, my bosses has been supporting me, especially my immediate boss at Nairobi Remand and the Commissioner General. So tuna push, then kuna resources manzi, ni shida pale, ni shida. Unataka kufanya hivi kama unataka kuwasaidia, maybe unataka kuwapea soap but itoshi. Tuna resources inatulimit vitu mingi yenye tunafanya. Then pia kuna wale unajua you cannot rekebisha kila mtu. Kuna wale hardcore, hata umfanyie nini huyo mtu ataasi tena. So kuna hiyo pia challenges ya wanatoka na wanarudi prison, but we are trying our best. Yes.
If someone wants to work with you as a partner, what can this person do?
Anakuja tu, we sign an MOU, anasema anataka in what areas, because Beyond Bars inafanya a lot of activities. Hatuna specific activity yenye tuna carry out. We have so many. So yeye ataniambia kama yeye part yake ni kudonate, anataka kudonate tissue ama anataka kudonate Then nampea access ya prison. Anataka mambo ya talent show, so ni yeye aniambie anataka what kind of partnership anataka to engage in. Yeah.
Anything else you want to tell people about Beyond Bars? You can talk to that camera. Tell that person something about Beyond Bars.
Maybe I have to repeat this. Nilisema mwenye yoyote amesikia ameguzwa na Beyond Bars, because our ultimate goal is to touch lives that we may never meet. Ukisikia kama umeguzwa, you can be part of this journey of our compassion. Ukuje tusaidie hawa jamaa. Anything, hata kama ni kidogo, small act of kindness can bring a massive ripple effect of positive change. Ukuje ile kitu kidogo, kama uko na ideas, kama uko na skills, uvolunteer your time, tuta appreciate sana. Yeah.
Thank you so much for your time.
Thank you, thank you, Majani. God bless you. God bless Kenya Prisons.